Unapata mtu ni Sunday ako na Bible, anaenda church, anaomba Mungu, anapiga magoti hivi, oi, oi. Lakini kwa simu ukiangalia, bro, unashindwa we, hii ni kanisa gani tunaenda? Madem hivi, mdomo yake haina aibu. Hata haoni ati huyu ni mdogo brother yangu ati ananisikia. Imekuwa ni challenge hadi yeye pande yake, design hadi saa yako na bibi wangapi? Huyu sugar mummy wa do na huyu sasa huyu mwenye yeye ako yeye ni others. Yeye anafuata tu pepo. Hapo Huruma tunaonanga visanga mingi sana. Kitu kidogo kifanyika, yani maboys wanataka tu pahali pa kufuruga. Hiyo ndio sasa shida ya maboys, wanataka tu pahali pa ati tension imeanza. Anatu hata kama ni side hustle ya msee, kama hii car wash yetu hapa, hata haijamaliza hata like 2 months. Sa hao ni walikuwa siku kwa car wash wakifanya shughuli. Kuna wengine alikatwa mkono, wengine mgongo. Alafu unapata mtu anakukata tena bado ile biashara yako anakuja anaiattack. Ni kitu imetrend hadi kwa social media. Tukipelekea complain MCA wetu hashughuliki. Juu ya nini? Anasema hao ni watu wake. Wewe unadhani the moment anasema hao ni watu wake, hao watu wenye wanaishi kwa ploti, election ikikua, wacha hata ghorofa kwa maboys, hao wenye wanaishi kwa ploti, election ikikua, wako safe? Naitwa Alexo, naishi Huruma, Huruma ndio mtaa. So jina zangu zote mbili naitwa Alex Omondi. Yeah, nimelelewa Huruma ever since nikiwa mdogo. Si kwetu, si tuko wasaba, tunafaa kuwa wanane lakini tuko wasaba, mi ndo wa mwisho, mmoja alikufanga, ni dem. So, mi ndo nilikuwa wa mwisho, after hao wengine wote kusoma, lakini kuna wengine unajua sa tulikuwa wengi, sa wengine hawakumalizanga, hata mi ndo nilikuwa na bahati nilifikanga form 4. Mi mabrothers zangu karibu watatu, kuna mmoja aliachia 7, kuna mwingine aliachia 8, kuna mwingine aliachia 6. Wawili walimaliza 8, mmoja akaachia 7. So, hao masisters hao naye waling'ang'ana pia hao, wakapata hizi, after hizi class 8, wakapata hizi makazi za kibarua kibarua hizi kushona, hizo nini, before hiyo time ikuje sai ikuwe sai venye tuko kwa hii life ya kasongo, si unajua? So as in mimi naye mwenye amenisomesha ni my mom. Babangu naye siwezi sema ati alikuwa ati ako sawa kimfuko. Babangu ni yule mtu alikuwa anatoka, akisikia kuna shughuli, anapiga. Yeye alikuwa anafanya any kind of job, but yeye mostly yake ilikuwa ni kucover Bibles. Alikuwa anafanya huko Kariobangi Market, na hiyo huwezi sema ati ni shughuli ati ilikuwa ati inaeza nisomesha. So as in me, my mom ndiye amenisomesha mpaka nikafika penye nilifika. Lakini haikukuwa rahisi. Saa zingine unapata anasomeshwa na bursary, unapata akienda huko anaongeleshwa vibaya. So unajua hizo mambo za politics. Unapata mama akienda huko kupanga line ya bursary, ati we kuenda, we tunakujua we ni mtu wa mtu fulani. So uko hapo umepanga line, as in unashindwa ai, hii kama sasa hii ni siasa ya chini, anaambiwa hivyo. Na sasa ile ya huko juu, si hata anaeza, so inakuwa yani before hiyo bursary ndo nipate. Kenye umesikia, yani kenye alikuwa anaambiwa tu yani. So inabidi nang'ang'ana lakini bado, unapata bado inakuwa ni ngumu. Kama amelipa fee, kuna vitu napata nimekosa. So inabidi sasa tu, lazima aambie hao mabrother zangu kama kuna kitu wanaweza ongezea waniongezee hivyo hivyo. Saa zingine unalala hivi unaamka unasikia, nani, amka uende shule, wewe unatoka unaenda shule, hujakunywa chai. Saa ya break watu wanakula vitu mzuri mzuri, wewe uko hapo unashindwa like for real, sasa hii ndo maisha ama as in, kwani nililelewa aje ama as in, naeza do nini ndio at least nikae kama wengine. So at the end of the day unakaa chini unajiuliza, acha tu nda survive venye naweza, ndio at least niishi maisha poa, hata kama si ati ya juu sana, nikae maisha ingine iko poa na at least nikae msee mbele ya community. Mathe saa zingine hana doo, ameenda kibarua yake. Kibarua yake ni ile yenye anaeza enda apige, asikie amesimamishwa, umefukuzwa fee arrears, unapata kusoma, unasoma kijuujuu, saa zingine unasoma wiki moja, hiyo wiki ingine uko home, tena wiki ingine umesoma, hiyo wiki ingine uko home, as in, umesoma lakini haujasoma venye inafaa.
Yaani umesoma juu juu, yaani umesoma ukiskip skip. Mi hata mamangu hakuwa anataka kunionanga na group. Kama si church, kama si shule ni church. Na kama si church ni shule. So hakuna time ya kwenda kurandaranda. Okay, mi yenyewe bangi sijaivuta, lakini pombe nishaionja. Na pombe nilionja na influence ya mabeshte. Lakini si ati nakunywanga, ni kitu nishaitaste nikaisikia. So unapata mi sasa mostly mamangu alikuwa ananiavoidishanga kwa crime scene kwa sababu alikuwa anaonanga church ndio ilikuwa at least inaweza nisaidia. So unajua sisi kama Wajaluo, si tunaamini church yetu, ukilia utoe machozi ndio umeomba yako yote, yani ni wale watu wenye wanaombanga hey, wakipiga makofi, si unaelewa? Yaani as in hata huwezi vaa ragged, huwezi, yani mi nimelelewa na wazazi kama hao. Wanaamini ukivaa ragged wewe ni mwizi. Hii rasta hii ukifunga wewe ni mwizi. Hiyo ndio kitu yenye hao wanajua. Yaani ndio lugha, yani as in hiyo religion ya as in ya kina mama yangu, wanaamini hizo vitu zote ukifanya ni part of crime. Hata kama hufanyi crime ni part of crime. But mimi mabeste wangu wengi walikuwa wabaya. Wengi sana walikuwa wabaya. Na wengi wenye nimesoma na wao primary, wengine walikuwa wanatoka Kiamaiko. Hata last year but two, kuna wengine walikufa. Wamekufa wengi sana. Wenye hata siwezi mention. Wamekufa wengi, so haijakuwa rahisi. But mimi after kumaliza, niliishi na bro. But bro si ule mtu mwenye ati anaweza saidia mtu. Ni bro mkubwa, yes, mimi ndo nilikuwa wa mwisho lakini sasa mimi ndo niliambiwa niishi na yeye. Ule msee mwenye yani yeye anapenda selfish interest yake. Alafu pia madem, alafu ni mtu mwenye yani unapata hana aibu. Na mtu unapata ni Sunday akona, yani hata kai, sijui niseme ama itani, unapata mtu ni Sunday akona Bible, anaenda church, anaomba Mungu, anapiga magoti hivi, oi, oi. Lakini kwa simu ukiangalia, bro, unashindwa we, hii ni kanisa gani tunaenda? Madem, hivi. Alafu unajua ni mtu mwenye pia anajua tribe zote. So unapata yeye mdomo yake haina aibu. Hata haoni ati huyu ni mdogo brother yangu ati ananisikia. Hata sasa hivi venye naongea naye unapata imekuwa ni challenge hadi yeye pande yake, design hadi sasa ako na bibi wangapi? Huyu sugar mummy wa do na huyu sasa huyu mwenye yeye ako yeye ni others. Yeye anafuata tu upepo. Nikamaliza form 4 2018. Sasa nikaanza maisha. So my mama alikuwa anaenda ushago na ananiambia, mi sasa nilikusomesha ukamaliza, na sasa utabidi it's either uende na mimi ushago ama ujue venye utajoin course. Na unapata saa zingine course unaenda, course ni expensive. Like unaambiwa labda hii course ya jua kali, labda hizi za garage hizi unaambiwa kitu labda 40, 30, unashindwa sasa hii pesa yote mamangu hana, kama hata ya TV ndio imemshinda kununua, sasa hii ya jua kali ataweza? So inakuwa ni ngumu. So inakuwa mamangu, as in after that day kuenda ushago, nilienda nikakaa at least like I think like 3 months, nikakuja nikaishi na bro. Unapata mtu mwenye unaishi na yeye ni kisirani, anakupea pressure. Yani as in amekuweka on toes. Yani unaambiwa as in ukienda kwa nyumba lazima akuambie by 7, by 7 sharp uko kwa nyumba. Hataki kujua ati unafanya nini ama uko na group gani ama unafanya hustle gani, hiyo hataki kujua. Yeye anajua target yake ikifika saa 1 unafika kwa nyumba, unaenda unampikia, unafanya, yani as in unashindwa wa utafanya nini. So nikakujanga nikapatanga hapa car wash. Nimepiga car wash like 3 to 4 years. Nikipiga car wash na mashini. Saa zingine hata hiyo mashini unapata ni challenge, hakuna mashini, unaosha manual. Hii pesa yenye unapiga nao mboka haitoshei. Wewe mwenyewe uko na bills zako unafaa kuwa unafanya, as in unapata hii do ya car wash unafaa uvae nguo, wewe mwenyewe ujitegemee. Bado mtu mwenye unaishi naye lazima anataka percent hapo ubebe unga. Saa zingine labda unapata maji imepotea kwa car wash, as in hata labda 3 months ama 4 months. Bro akiingia kwa nyumba anakuuliza, na wewe ulitoka hapa saa fulani saa 2, umekuja na nini? Saa hata labda unamwambia huna do, yeye hataki kujua. Yeye anaona ni kama hiyo do as in umeenda ukakula hoteli, wewe ukiingia kwa nyumba umekaa unamtegemea.
So ilifika time sasa mafuriko ilikujanga. But then na mimi nimepitia life hard. Hata my friend Brian wa motivated before hata kwenda hiyo dance crew yake, nilipitia life hard. Tukiishi hapo sasa after mother kwa Muruma, tukiishi sasa nikiishi North Area 1, I think unajua Area 1 hiyo scene ilifanyikanga ya bomolea wasee, mnakuja mnaambushiwa, yaani unashindwa mnabomolewa hamjapewa notice. Na by the time ne hiyo nayo ni ukweli, maji ilijaanga iliingianga hadi kwa nyumba, lakini sasa unashindwa unabomolewa. Tukishabomolewa sasa mimi na bro unapata pia bro after maji kujaa, yeye alikuja akajispace. Vile alijispace alipata msee mwenye ako na, unajua tu wanawake siku hizi wana do kushinda si maboy. So bro yangu mbigi alipata mtu mwenye ako na kichele. So ikakuwa huyu bro yangu it's either awache vitu zake aende afanye nini, aende aolewe, si ati aende aoe, aolewe. So mimi venye mimi aliniacha kama ameacha vitu zake, vitu zake zingine kidogo kidogo alibeba, lakini vitu zenye aliacha kwa nyumba zilikuwa mingi. We sana nauliza brother yangu, yeye ananiambia nikuje nijue penye anafaa kuwa naishi na vitu zake zenye aliniacha tukiishingi na yeye, yeye aliacha tu, bora aliacha juu alipata mtu mwenye ako na uradi. Sasa unajua unashindwa ai, umepata mtu mwenye ako na uradi na mama yako alikuacha na bro, fanya nini bro muangalie. So as in mamangu alikuja akakuwa na stress, mafuriko pia imekuja wamebomolewa. So hata vitu zingine nilifanyanga kutoa. Sasa unajua mtu anakwambia niende harusi yake the following day, hiyo ndo siku yenye tingatinga inakuja. Tingatinga ilifanya massacre bro. Niliona giza. Ushaona bulldozer inaguza tu, inaguza tu hivi kidogo, mbao inaangukia kitanda hivi pap, inavunjika. Yaani hasara tulienda hapo hivyo Area 1. Hata saa zingine nikipitanga hapo hivyo Area 1 naonanga hata sitaki kupitanga hapo, hata better nizunguke. Bro, mimi nilikuwa nimeona nimefika mwisho. Mwisho. Hata kama ingekuwa tu ni venye tu hii story yangu, kama ingekuwa tu venye tu ati ningekuwa tu na uwezo mpaka nikuonyeshe watu wamenisaidia, lakini si ati wamenisaidia ati wanajiweza like 5%, lakini mimi na appreciate naweza wapatia. Bro, mimi nimepitia. Unalala kwa msee lakini vitu zenye zinasemwa, hata zingine ukienda kubisha kwanza unaweka masikio yako kwanza juu unaweza bisha hivi mlango usikie ndo sasa amekuja kuomba usingizi. Like unajua hakuna kitu chungu kama kuomba usingizi bro. So haijakuwa rahisi. Kakujanga huku hivi Huruma juu bado unajua mimi sijazoea Area 1 sana North. Kakuja huku Huruma, nilikuwa na mabesti bado huko, hata hapa Car Wash tumekuwa na wao. So nilipatanga tu besti mmoja, huyu besti yangu mmoja mwenye kwa tunaishingi na wao before mamangu aende ushago. Nikakaa kwao like 3 months. Besti yangu anaitwa Railu. Unapata ni challenges, unapata labda hii shughuli yako umepiga, labda hii ya side hustle, hii ya usafi usafi, car wash. Wameweka macho yao yote hapo kwao. Naambia oh, mwisho, tunajua mwisho wa mwezi imefika, unaingia collection, hii do yako tunataka. So unapata hii do yako yenye unafika una save, labda uzipange ubuy mattress ufanye nini. Unapata hii do yako wanataka bado wachune. Wataichuna, waichune, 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 wakichuna ubaki hata na gongro. Unashindwa hii gongro nitafanyia nini? Gongro ni like punch, unajua unashindwa gongro ni punch, unashindwa hii punch. Sasa itanisaidia na nini? Na mimi mwenyewe nafaa kuwa najipanga na buy mattress. Unajua mtu akianza life lazima aanze na hizo kitanda, mattress, sufuria. So nikakaanga, nikaona siwezi saidika. So kwa hiyo nyumba huo best yangu mwenye anaitwanga Railu, kuna saa brother yake alikuwa anafanyanga na watu wa festive hizi masuperloaf, butter. So akaniambia unaweza piga shughuli ya mkate? Nikamwambia eh, naweza piga shughuli ya mkate. So akanipeleka kwa boss wake. Kumbe boss wake alikuwa ananijua. Alikuwa ananijua, yaani as in amenibeba nikiwa myoung. So nikaanza kufanyanga hiyo shughuli, nikaanza kufanyanga hiyo shughuli. So ilifika time nilikuwa nafanya shughuli na niko na stress. Saa zingine nafanya kazi, saa kupiga hesabu nasikia nimetupa pesa, hesabu haiingiani. So huyu bosi wangu akaniuliza, huyu mwenye alikuwa ametusimamia hiyo nini ya festive, akaniuliza ni nini mbaya, nikamwambia, nikamuexplainia venye nilimalizanga after mum kuenda ushago, tukabomolewa huko Area 1, story ya mvua.
Sasa akaniambia kuna nyumba, acha nitakuangalilia, utaanza nao life. Mimi nikaambia ni sawa. So tukapata nyumba na yeye. Huyu beste yangu anaitwa Charles by the way. Ni kuna dancer wangu, kuna mtu fulani anaitwa ni dancer, baba yake bado ndio bado alinishikanisha na hiyo nyumba. So ikakuwa hiyo nyumba nikakaa, nikafanya shughuli yangu, hii shughuli yangu ya usafi na hiyo car wash. So unapata hii doo nikikuja nikishikanisha. Yes, inaweza lipa nyumba lakini bado ni kidogo. Juu pia kuna need, kuna mahitaji most, nafaa kuwa nafanya, nafaa kuwa navaa, kula. So mi as in hapo ndo pale life yangu ilianzia, but sikupitia life rahisi. So ndo nikakujanga nikasema naeza kaa chini nione naeza fanya nini ama naeza leta nini kwa community. So ili take time before nifanye kitu fulani. Then nilikuja nikafikiria nikaona naeza do nini juu unapata kwa mtaa mi yenyewe hata hii car wash na nilikuwa nikifanyanga, kesi zilikuwa zinakujanga mingi. Unapata saa zingine hawa watu wa grade 4, grade 6, mtu ameletwa hapo car wash. Unajua hapo car wash tuna discipliningi watu wengi sana hapo tu blessed. Unapata mtu ameletwa na mama yake ati mtu ananisumbua, anaingizwa car wash. Pipe inatolewa, anachapwa. Design unaona mtoi anachapwa hivi mpaka unasema wa. Anachapwa mpaka unapata mtu anamchapa anamwambia kama ita panya, ukiita panya ndo tunakuacha. Mtoi anapigwa. Akitoka hapo anafaa kuwa anafuatiliwa kama amefanya homework, kama anasoma. So as in life haijakuwa rahisi by the way. Mi naeza sema life haijakuwa rahisi. So unapata hapo pia kwa hiyo group yetu kuna wengine ni watu wapoa, lakini kuna wengine unapata out of sasa wenye si wa group, wengine wanakuja wanakaa na sisi hapo, mtu anakuja na story yake, unapata like amekuja anasema kuna beste yake ameshai kuwa mistaken identity. Kuna mtu alifananishwa na yeye kwa rape case, unashindwa hiyo ndio kitu imekuwa ikihappen. So akapelekwa ndonyo, akakaa ndonyo like kitu 2 years, like 3 years. Unapata labda polisi mwenye alimshika alipigwa transfer. So kupigwa transfer inakuwa tena kesi yake imesimamishwa. Unapata labda judge anaweza sema we kesi yako inaweza sikizwa next year mwezi sasa kama hii yenye tuko Julai. So inakuwa ni tricky. Mi nikisikia hiyo story na najaribu kuirecycle na yangu naona kama huyu ndo amepitia life kama hiyo na mi nasema yangu iko hivi. Basi amepitia challenge kubwa juu mtu kama amekaa ndonyo like hizo miaka zote hata kama ni mbili ama tatu, unajua ye ni mingi sana. Kwa mtu kama mimi mwenye labda sijawahi kaa ndani naona ni mingi, lakini yeye kwake anaona ni kidogo. So unapata akikwambia hivyo unaona basi watu wanapitia. So unapata as in hata before ni rise mimi kama Alexo imekuwa ni tricky. Juu unapata saa zingine kuna vitu unajaribu kuleta kwa community, unajaribu kufanya, wasee wanaona ni kama huwezi, mtu anakuambia hii kitu unafanya haiwezi, unaona. So anaona wewe kitu unafanya haifai, wewe unafaa kuwa unafanya kitu fulani ndio ikuweke busy. Yaani hao wanaamini hata out of na mboka, wanaamini mboka ndio inaweza kusaidia out of na art yoyote haiwezi. So unajaribu kufikiria unaweza fanya nini kama mimi, unaona inakuwa tricky. Juu unapata saa zingine unaishi kwa mtu, kumbe hawa watu ni wale watu wenye wakilala stima inawaka kwa nyumba hawazimi. So unashindwa hii stima ina, yaani uko kwa nyumba yenyewe lakini huwezi demand, unavumilia tu juu ile challenge umepitia. So hiyo area one yote, kuna wale walikuwa wanalala nje, kuna wengine walikuwa wanalala mpaka kwa hizo mashule za Mathare Primary. So at least mimi hapo hivyo penye nilikuwa nasaidika, walikuwa wananisaidia vipoa, lakini sasa unapata pande ya doo walikuwa wanafinya, wananifinya. So unapata labda hii doo yangu yenye ni kidogo, yes ni sawa kuna vitu naeza fanya, unajua ukiishi na mtu kuna vitu yenye lazima ufanye. Asione ni kaa tu wewe pia hujitumi. Yes unang'ang'ana kujituma huko lakini unapata hii yako anataka aifinye sana. Hata huwezi save ati useme ubuy mattress ama ufanye nini, ama hata unaweza fungua biz fulani, inakuwa ni hard sana. Mi nilikuwa naona ai mabeste zangu wako na kila kitu. Unapata huyu msee amejieka poa, anajirada, ako na kwake. Unapata mi mtu kaa mimi sina dem, Unapata huyu msee ako na dem anamfanyia kila kitu, lakini unapata ukichunguza, unapata huyu beste yangu ni pedi, anafanya kitu fulani. So mi nilikaa chini nikaona, ai, beste yangu ako na dem na mimi sina dem aje? So ikakuja ikakuwa kuna dem nikaanza kumdate like 5 years, 4 years. Tukapush na yeye, tukapush na yeye. Sasa ilikuwanga ni saa nikielekea kufanya sa mtihani ya form four. Push na yeye kidogo kidogo, vitu zikakuja tena, so ikakuwa nikubali matokeo. So challenges zimekuwa as in pande ya kulea na pressure ya kina dem iko lazima as in wana demand venye huyu mtoi atasoma, venye huyu mtoi atasurvive, na huyu mtoi anafaa kuwa anafanyiwa nini. Saa zingine unapata mtoi ako na zile ugonjwa ya damu, unapata mwili imekuja imeisha. Yaani unaona mtoi amekonda hadi macho imetoka nje. Unapata ako na ile sijui ugonjwa inaitwangwa aje, yaani ni ugonjwa haijulikani, alafu inafanya hagrow mtoi. So hiyo naye ni kitu ilihappen, ni true, but mi niko na mtoi mmoja, yeah, hiyo nayo ni ukweli. Ni boy, but sahii but anasoma. So unapata hii job napiga bado pia lazima nibalance zote. Nibalance kwa shughuli zangu za kando na hizi hustle zenye napiga hizi. Yeah, lakini bado unapata bado doo haitoshi, bado still kung'ang'ana kung'ang'ana. Mi kitu naeza sema kwanza, maboy hawapendi kuchoka, hiyo nayo ni ukweli. Shida ni si mayouth, maboy hawapendi kuchoka, boy anataka akae, yeye anajua kwao labda kuna kichele ama kuna uradi. So yeye anajua hata akikaa na mtu kaa mimi, yeye anajua akitoka pale, yeye ataenda kwao akule na apate makao pahali pa kulala. Lakini unapata mi mtu kaa mimi, at the end of the day unapata mi enyewe lazima nihustle, nipige tu any kind of job. Juu nisipopiga hiyo shughuli sitasurvive na at the end of the day nyumba itafungwa. So nyumba itafungwa, so inabidi lazima nijitume na lazima niwork hard. Lazima pia nikuwe mtu anaona mbele, siezi kaa ati naangalia kitu iko hapa na sijui kesho venye kutakucha. So mi kitu naeza sema maboy wajitume, alafu mi enyewe mi nikiwa mmoja wao, mi enyewe mi sipendi church, lakini maboy hata kama hupendi church lakini lazima ukiwa kwa nyumba lazima uombe. Hiyo ni kitu ya kwanza, lazima uombe ukitoka. Unasema, "Mungu, nimeamka na venye natoka unilinde mpaka saa yenye ntarudi." So maboy tu ukipata shughuli wacha kuangalia ati hii ni mjei siezi fanya, ati hii ni kufanya hawking ati siezi uza mkate. Bro, hakuna shughuli yenye haina doo. Si lazima ati hata uajiriwe ama ati ufanye. Kuna job opportunity, unaeza jicreatia self employment, unachukua hata ice, unatembeza ice. At the end of the day huwezi kosa hata soo tatu. Mi hata saa zingine nikikaanga chini na my colleagues kama wenzangu, mi nawaambianga jitume. Mi hata kuna beste yangu sahii anaelekea kuingia 30 na bado analala kwao. Na ukimwambia anasema, "Nitapata tu kazi siku moja tu Mungu atafungua njia." Hauwezi sema nitapata tu kazi na umekaa hivi kama hii cushion ati umekaa tu unangoja kazi ikuje. Hiyo ni uongo, lazima uweke effort. Lazima uweke effort hata kama ni mjei, enda uanze na hiyo mjei. Hiyo mjei inaeza zalisha biashara ufanye. Juu hatuyuko hapa, na si wote hatuyuko hapa ati kufanya mjei. Tuko hapo kufanya hiyo mjei for the time being, tufungue shughuli ingine. Tukiona hiyo shughuli inaleta uzao, tena hivo hivo. Unaeza fungua biashara mingi, unaeza hata hizi mkate unaenda pale hivo Laiti unachukua unauza. Hizi keki, hizi donut, hauwezi kosa hata soo mbili yako ama soo tatu yako ama soo nne. Njia mingi za kusurvive iko, bora tu uko na tu uradi, uko na uradi kwa mkono, hauwezi kosa side hustle yako yenye self employment yako. So maboy tu wajitume, mi kitu naeza sema tu. Hauwezi kaa tu umesema ati hata ukianza na car wash. Car wash iko tu hapo, lakini si ati ni shughuli ati si ati naidharau as in mi yenyewe nimeanzia car wash na si ati naeza sema naidharau, but kwa maboys unaeza anza na car wash, si ati labda unaona ati dem yako ako pale unaona dem yangu ataniona nikifanya kazi, sasa atasema mimi si type yake. Mwenye Mungu atakuletea huyo atakuwa type yako. Kama Mungu alikuwa amesema mtu fulani atakuwa type yako, atakuwa type yako, na Ukisema ati mimi nikifanya mjei mtu wangu atanichekelea, wewe ndo utaumia at the end of the day. Unapata for example hapo Huruma tunaonanga visanga mingi sana, kitu kidogo kifanyika, yani maboys wanataka tu pali pa kufuruga. Hiyo ndo sasa shida ya maboys, wanataka tu pali pa ati hey, tension imeanza. Ana tu hata kama ni side hustle ya msee, kama hii car wash yetu hapa, hata ijamaliza hata like 2 months. Mavijana huko chini wanachezanga pool au wamekaa, na unapata venye wamekaa, unapata hao maboys wanatukulia moto. Ni sisi tuko na car wash machine, tuko na matank mbili, sawa, bidii yetu, alafu pia community inatuona na kitu tunafanya ni kitu poa. Lakini sasa unapata hao maboys hao wanataka pali pa kutime kunyemelea, pali pa kudandia. So unapata labda beste yangu afanyi car wash, lakini anajuanga anakuanga car wash, amekuja kunitembelea, anapitia na hapo hivyo hii side ya St Martin, ukikuja hivi juu wanampata, wanamuharass, wanampiga lock, sawa, wanamuibia simu. So venye walikuja akamwibia simu, akakuja akaleta complaint car wash. Sisi tukaenda tukafuruga hao vijana juu wako idle, wamekaa hapo kwa pool wanacheza. Mtu yote mwenye anaingia kwa hiyo area St Martin, ati wewe tuseme kama hata ukiingia tu na hii kiti, na hii kiti imekalia hivi, hata kama ni kiti mtu anaweza inua na kidole moja, wanataka tango. Yani hao wamekaa tu. Hao maboys tulienda tukawapiga simu naye kutoka. Sasa walienda wakajikusanya wa madoya sijui wapi, wakakuja na matik karibu jeshi ya mtu 40. Sasa hao wenye walikuwa siku kwa car wash wakifanya shughuli, kuna wengine alikatwa mkono, wengine mgongo, alafu unapata mtu anakukata tena bado ile biashara yako anakuja na iataka. Ni kitu imetrend hadi kwa social media. Tukipelekea complain MCA wetu ashughuliki. Yaani tu ni kama tu ni kitu tu hivi hivi tu yani anaona tu hata haifai. Juu ya nini? Anasema hao ni watu wake. Wewe unadhani the moment anasema hao ni watu wake, hao watu wenye wanaishi kwa ploti, election ikikua, wacha hata gorofa kwa ma boys, hao wenye wanaishi kwa ploti, election ikikua, wako safe? Hawayuko safe. Hawayuko safe kwa sababu ya nini? Ama vijana hawataki kuchoka. Hao wanataka tu kitu yote tu kifanyike. Hey, wanataka kuloot wafanye nini? Tank zilitobolewa hapo hivyo juzi, hata ni Mwanda alituletea tank hapo. Ingine ni wakili. So tunaweza sema ni Mwana wakili. So hata huo MCA wetu, yeye ako tu. Yeye anapinganga hii car wash yetu. Iko tu hapa Daniel Comboni hapo tu Blessed, anakuanga ameipinga. Yeye yani anaona kuna change ina come yetu, lakini anaona ni ufala tunadu. Anaona ni kama boys hawajiradi. So hata sasa hivi venye naongea nawe hivi, si kuna hii scene ilifanyika hii ya Kiamaiko ya uboy fulani Moa. So tuliona kama hii ndio ilifanyika hivi na maboys wa karibu wenye wanatujua mpaka wanatugoteanga hivyo, though hawajakuja kwa group ati wakakuja kuregister kama members ati wanataka kupiga shughuli na sisi, tukawanyima. Sasa tuliona kama hii scene ilifanyika Kiamaiko, so ilibidi hata sasa ukienda hapo bado ukichukua capture, ilibidi tulichomelea, tuliseal sasa hizo tank, tuliseal na I think ni rangi ya grey ndio tuliseal nayo, yeah. Juu sasa kama hivyo ndo venye hao maboys wa mtaa walifanya, na sasa hii election tu inakuja next year. Sasa unapata mtu anaona wewe unapiganga ile shughuli yako, labda unapata mimi shughuli yangu ya kutembea venye mi walk, mimi nafanyanga hiyo walking, kumbe anaonanga ananikulia moto, na labda unapata labda si ati ni pesa labda kubwa anapata, labda anapata anaweza ingiza so nne juu ni shughuli nafanya na hours, unapata na labda naweza ingiza so nne nikuja nishikanishe na hii yenye nafanya na car wash, ndio at least ifanye nini, ilipe nyumba. So unapata huo mtu ama boys wanaona huyu jamaa fulani anafanya hivi, kumbe ni uchungu, yaani tu ni kale kama chungu. Au maboys wenye hawapendi kuambiwa, wale maboys wenye hata MC hata akiwapatia jongo, yaani niko umempatia 1 million anaweza fanya upuzi yoyote. Maboys tu wajitume, but hiyo ndo kweli, but mostly maboys hawapendi kuchoka. Hiyo naye hata kama mtu mwenye ataongea vibaya labda kwa comment section hapo chini, waongee tu vibaya, lakini maboys hawapendi kuchoka. Hiyo tu ndo the fact, sidanganyi, hiyo ni ukweli. Mimi unaona mimi hata before nianzange kufanyanga shughuli ya car wash, mi hapo Huruma nilikuwa naonanga wasichana watanichekelea bana. Shida iangaliangi hiyo shida iangalia, ikifika pale sasa umefika mwisho kwa ukuta bro, na unataka usurvive, lazima tu ufanye, kuna option ingine. Mimi saa zingine nafanyanga shughuli zingine hadi mabeste zangu wanaulizanga, Unakuanga teacher wa dance kweli venye hii shughuli unafanya? Juu mkono ni ngumu. Shughuli zenye nafanya. Zingine unafanya shughuli unasikia umeamka mwili inakuuma. Na lazima tu uamke ujitume. So maboys naye tu, maboys tu wajitume tu, ndio tunaweza sema. Maboys waache kukuliana moto. Mi labda nikiwa niko na form, labda niko na best yangu anaitwa Brayo, mwingine anaitwa Omosh, mwingine anaitwa Don, mwingine anaitwa Fellow. Niko na shughuli na kuna space. Juu unapata labda hizi mashughuli tunaendanga. Hata kama si ati ni shughuli fine. Obvious wanasemanga kuna mtu mwenye unaweza taka kubambika na hii kazi. Kama kuna mtu najua anapitia shida kaa hiyo, mbona nisimuite? Si namuita tu na namwambia tu ni hivi na hivi na hivi unaweza fanya. Juu pia kuna ule mtu mwenye ukimwambia unaweza kuwa kutembeza mkate ama unaweza fanya kitu fulani, anaona kutembeza mkate tena na hizo makrate, anaona yani ni kama hiyo kitu ni kitu ingine kubwa sana. Hakuna kazi yenye haina challenge. Unapata maboys youth kama wewe, anaona ukija uza mkate, anaona wewe ni fala. Yeye anataka yake tu hapo starehe, akiona kiti inaingia ama nduthi imekuja na mzigo, kama ni avocado ama ni mboga ama mboga, ati anaweza kukushukishia juu ya 20 bob. Na pia ukimwambia ni kitu yenye unaweza toa wewe peke yako uweke, tena mnakosana, inakuwa tena ni kana huyu madha ni mtiaji na ni juu ya only 20 bob. Lakini hebu hiyo mbao umpatie, hata ukimwambia enda upige ule tisa, unakupiga. So maboys tu wajitume tu. Mi yenyewe mtaa yenye nimeishi, early pregnancy zimekuwa hivi hii sana. Area 1, alafu hizi pombe za machuom pia unapata watu kaa sisi, unapata mi niko na beshte yangu, lakini beshte yangu mi ni mkubwa wake, lakini yeye anakaa mtu wa 70. Shindwa, hey, huyu amechapa aje? Ni steam yenye amepiga, steam ya chuo hizi za mkebe. Unapata at least mi mtu kaa youth man, mi nikiwa busy ama kuna kitu inaeza nieka busy, juu mi yenyewe mi napenda kujikeep busy sana, napenda effort. Juu mi huwezi pata ati nimekaa kwa nyumba ati once tu ikishafika tu mchana hivi, mi huwezi nipata ati nimekaa kwa nyumba. Mi hufanya shughuli yoyote na si ati nasema hivyo ati juu niko na mboka. Ni ile shida nimekula na ni lazima ning'ang'ane juu nisipong'ang'ana, at the end of the day penye unaishi utafungiwa. Landlord yeye hataki kujua, yeye anajua mwisho wa mwezi ikifika, at the end of the day unampatia pesa yake. Yeye hataki kusikia ati hauna doo. Hiyo ni story. So mi apart from na hizo vitu zote nimekuwa nikipitia mi kama boy na hizo ma police harassment hizo zote, mi by the way mi ni manager, yeah, mi na manage watoi, like sahii niko na like 7 years, like 8 years after COVID nilikuja niliform dance crew inaitwa The Courageous. Tuna training hapo north, tunakuanga na dance session una weekdays, tunakuanga na tunaingianga from saa 10 Friday mpaka 6, lakini saa zingine unapata wanachelewanga kidogo, saa ikichelewa sana inaanzianga 4:30 mpaka 6. So Saturday na Sunday, hizo ni weekdays, tunaingia saa 8 mpaka 5:30 ama mpaka 6. Shule ikifungwa tunaingia full, sa inakuwa ni saa 8, yeah. So mi huwa natrain hapo hawa watoi, niko na watoi wengi karibu zaidi ya 40. Na si ati nasema hivo ati juu ati nijiplease, juu unapata hii kitu najaribu kufanya, najaribu kuzuia kitu fulani, alafu unajua mi nadeal na magirl child wengi sana, hata si maboys peke yake. Yes, kuna boys, lakini kwa crew unapata girl child pia ni wengi. So unapata hii life yenye labda nilipitia na labda kuna kitu nimekuwa nikifanya kwa art, naeza saidia watu wawili, watu watatu, juu kwa chuo kuna hizo ma early pregnancy, early marriages, so unaelewa boys kuingilia crime. Sasa ni July na shule inaenda kufungwa. Kama huko penye tuna trainia, si ati tuna train pahali poa yenye unaweza sema ati ni pahali safe, lakini Mungu ndio analinda watu wake na watoto wake. Ngoja sasa nifanye for example na mzazi mmoja, sijui kama itakuwa ni mbaya, but mi kuna dancer wangu fulani bado by the way mi huwa nasikianga uchungu. Sahii ako sijui ni grade 9 ama ni grade 10, unajua mi sijuangi kuzifananisha hizo magrade sijui nini nini.
Kuna mzazi nilimsimamishanga nikamuuliza, na mbona mtu fulani hakujangi dance? Ati sasa wamekuwa wakubwa, mtawaangalia. Unadhani akisema hivyo anamaanisha hawezi shughulikia mtu wake. Na mimi by the way, mimi as in nimekaa dance over like 8 years. So kitu nilifanya nikaona kunimotivate na hawa watoi wa ni dance, niliona wacha wa keep busy na kuexplore talent yao, at least wajijue kama identity yao, kuna kitu wenye wanaweza fanya apart from na education, waeke busy. Bado mi naeza mentor na naeza wa choreo. So as in niliona hiyo ndio inaeza kuwa sawa kuliko shule imefungwa, unapata sijui wameenda bash, sijui nini, si unajua tu hiyo age kichwa inakuanga iko juu sana. So mi niliona hiyo iko sawa. Mtoi akitoka hapo, unajua mtoi akiingia tizi saa 8, ile tizi utampatia, ile tizi mzito, akitoka hapo hawezi enda kurandaranda. Yeye akifika kwa nyumba ataingia aoge, kama anafaa kuwa anatumwa supper, anafaa kuwa anatumwa supper, aende abuy supper, aingie kwa revision yake, alale tena kesho hivyo hivyo. Hata kuna wengine mpaka hawajui kuvuka barabara, lakini na mzazi ako proud na kitu unadu. Juu mimi ile shida nimepitia, siwezi taka mtu wa mtu apitie hivyo. Hata unapata bado kwa hii life yenye nimeishi ngumu, unapata bado mtu anasema, imagine unapata mtu tu ako na guts ya kusema, "Ah, huyu tunamjua anatumia madansa hivyo ndio ajiriziki," na hajui wewe ni nini unapitia. Mimi saa zingine hadi mother alikuwa ananiambia, "Na si wachana na hao madancers kama hivyo ndivyo venye wazazi wengine wanaongea hivyo." Mi yenyewe kama ingekuwa sasa ati si challenge ya do, mi hata sahii ningekuwa niko mbali. Ni do tu ndio inakuanga ni shida, ningekuwa sahii niko mbali. Juu mimi hadi nilikuwa nimeamuanga kuenda course yenye inaeza nisaidia hata kama ni jua kali, ingenisaidia mi na familia yangu. Juu mi hata niko na mabeste wengi wenye hata sahii wengine hata hawayuko, wengine walidedi juu tu hizi macrime tu si unapata mtu amekuwa mistaken identity, amededi tu kwa kifo yenye hajui. Mi sijaisikia crime inalipa. Crime inalipa ni mauti. Crime yenye inalipa ni mauti na inalipa na kifo. Juu venye unaifanya inakuwa tamu na wewe, na the more inakuwa tamu na wewe, the more unakaribia kudig grave yako. So crime hailipi hapo naye hatujawahi sikia kitu kaa hiyo imehappen any country, anywhere, any place. Crime naye juu utaiba kitu ya mtu na mtu labda ako na hasira yake ya rent, alafu hata akuspare. Sasa atakupiga mob ama atakufunga maisha ama ata make sure tu yani maisha yako iko miserable kabisa. Crime nayo hailipi. Mi namba yangu iko hapa chini, unaweza nitafuta. Namba yangu ni 01 14 54 16 05. So any support yenye naeza pata itakuwa poa. Kama naeza pata sponsorship ya mtu yote anaeza jitokeza ama mtu mwenye ataguzwa na God itakuwa sawa. Hiyo support yako inasaidia mahali inaeza kuwa poa. Social media yangu as in kama manager wa kids wa The Courageous, unaweza ni TikTok, unaweza kila mahali The Courageous, YouTube The Courageous, IG The Courageous, FB page yetu ni The Courageous. FB ni Alex Omondi lakini kwa page ni The Courageous.
Mi pangu nimejikubali, nimejipenda. Wenye waliniona sikuwa hivi. Sahii mimi nimejua kuoga, nimejua hadi kuvaa. Na washukuru wenye wamesimama na mimi. Juu kaa saa hii ningekuwa mahali nilikuwa hadi sahii ningekuwa maiti. Nasikia marafiki wangu huko nje ni kukufa tu wanakufa.